Twitter ni Focus TV Kenya, Instagram ni nahodha_Dan Kaunda, ama mitandao yangu ya kijamii yote ukienda Facebook ni Dan Kaunda, like the page, ama akaunti yangu pia ni Dan Kaunda, ama Twitter @DanKaunda, ili tuweze kuzungumza zaidi. Na pia unaweza nifuata kwa ile Google, pia anapatikana hapo, kitafuta Dan Kaunda itakuelekeza vile unaweza pata vipindi vyetu kwa ile mtandao ya YouTube. Ukiingia YouTube pia ni Deka Deka Viwanjani, ambapo kuna makala mengi sana tangu hiki kipindi kilipoanzishwa miezi 5 iliyopita. Tumekuwa tukileta kila kipindi kwa ile YouTube na pia Facebook yetu Deka Deka Viwanjani. Ingia hapo uweze kutazama kila kitu ambacho kinachoendelea. Pia mtazamaji, arafa yetu ni 22644. Unaweza wasiliana nasi ili tuweze kubonga moja kisport, kwa sababu kipindi hiki ni makala ya spoti. Akili kama ilivyokawa mtazamaji, tunazungumzia masuala ya kombe la dunia, na siku ya leo ya Jumatatu tunaenda kuzungumza. Kabla hatujaweza kuzama kwa kombe la dunia, tunaanza na zile story ambazo saizi zina trend kwa habari zingine za spoti. Lakini tukianza nchini Uingereza, ni kwamba ile klabu ya Manchester United iko tayari kutoa pauni milioni 60 ili kupata huduma za mchezaji wa klabu ya Chelsea anayejulikana kama Willian. Mchezaji huyo anasakatia klabu hiyo ya Chelsea na pia kwa hivi sasa anawakilisha timu yake ya Brazil kwa kombe la dunia. Kwa hivyo ile klabu ya Manchester United iko tayari kutoa hizo pesa ambazo ni pauni milioni 60 ili kupata huduma zake. Kocha Jose Mourinho amekuwa akifuatilia wachezaji wengi kutoka klabu ya Chelsea, ikiwa hivi msimu uliokamilika ni kwamba aliweza kupata huduma za mchezaji anayejulikana kama Matic kutoka hiyo klabu ya Chelsea, ambaye kwa hivi sasa Matic naye yuko kwa kombe la dunia akiwakilisha ile nchi ya Serbia, ambayo siku ya jana waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa hivyo hiyo tunaita top story, ambapo kuhusu klabu ya Chelsea na pia klabu ya Manchester United ndio tunangoja kama klabu hiyo itaweza kupata huduma zake. Na pia habari zingine kutoka ile klabu ya Arsenal ni kwamba yule kiungo wa Arsenal Jack Andrew Wilshere ataondoka klabu hiyo kwa sababu amesema kwamba yupo tayari kugura hiyo klabu na kujiunga na klabu kingine, ambapo vile vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya kumchukua Jack Wilshere ni ile klabu ya Crystal Palace ambayo inapatikana Uingereza, na pia klabu ya West Ham pia ni ile vilabu vimeonyesha nia ya kuchukua Jack Wilshere, na pia klabu ya Juventus na klabu ya AC Milan nao wameonyesha nia ya kupata huduma za Jack Wilshere. Kwamba Jack Wilshere amesusia kuongeza mkataba tangu kuingia kwa kocha Emery, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongeza mikataba kwa klabu ya Arsenal, tukianza na Granit Xhaka ambaye anawakilisha nchi yake ya Switzerland, ni kwamba aliweza kutia mkataba wa miaka 7. Kwa hivyo inaonyesha kwamba mchezaji huyo atasakatia klabu ya Arsenal hadi mwaka wa 2025. Hapo ndipo mkataba wake utaweza kutamatika. Na pia na habari zingine zinaendelea kuja, kwa hivyo mtazamaji, tutakuwa tukikufahamisha. Kwa hivyo mengi ambayo yanafanyika viwanjani, tukutane siku ya Ijumaa kabla tujaingia kwa kombe la dunia huwa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwamba wengi wameweza kuzungumzia kuhusu klabu ya Arsenal kwamba kocha Emery ni kwamba ameweza kubadilisha ule mtindo wa klabu ya Arsenal, na habari kutoka kwa klabu ni kwamba huenda mchezaji anajulikana Alexandre Lacazette akaachiliwa na hiyo klabu ya Arsenal. Hii ni kuonyesha kwamba kocha wa klabu ya Arsenal Emery kwamba wa Mhispania hatahitaji huduma zake. Hii ni kwamba kocha amesema kwamba na matumaini kwamba huenda akatumia mchezaji anayejulikana kama Lucas Perez ambaye wakati wa Arsene Wenger kuweza kupewa nafasi alikuwa amepeana kwa mkopo. Kwa hivyo ni masuala kadha wa kadha nao yanaendelea kwa ile klabu ya Arsenal. Kwa hivyo tunatarajia ili tuweze kuona ni yapi ambayo yatatukia kwa ile timu ya Arsenal. Na pia Kuhusu mambo na Ousmane Dembele kujiunga na klabu ya Arsenal, pia nao ni masuala ambayo yanaendelea kuzungumziwa na yule ambaye ni anayesimamia usajili wa klabu ya Arsenal anayejulikana kama Slaven, ni kwamba anaendelea kufuatilia ili kuweza kuleta mabeki ambao watasaidia safu ya nyuma ya klabu ya Arsenal. Kwa hivyo hayo ni yale matukio kutoka nchini Uingereza. Tuje Kenya. Ni kwamba hiyo jana ligi ilikuwa Kenya iliendelea ambapo klabu ya Thika United iliweza kukanyagwa 3 mtungi na ile klabu ya Sofapaka. Kwa hivyo bado Thika United ina yumba yumba tangu kuondoka kwa Nicholas Muyoti na kuchukua ushukani John Njogu, bado hiyo klabu inaendelea kusuasua kwa ligi kuu ya Uingereza. Nayo klabu ya Gor Mahia almaarufu kama Maihengo Mayengo Ping au Sirkal, nayo iliweza kulaza ile klabu ya Sony mabao 3-0 nayo kuendelea kuongoza kwa ligi kuu ya Kenya. Kwa hivyo hayo ni yale matukio ambayo yanaendelea kwa ligi ya Kenya na pia kutoka nchini Uingereza. Pia mtazamaji wako tukielezea yote ambayo mabadiliko yote ya ligi kuu ya Kenya ambayo yamefanywa, ni kwamba ligi kuu ya Kenya jikuu ikienda na ligi zingine duniani. Kwa hivyo ni habari kwamba huenda ligi kuu ya Kenya ikaanza kuchezwa kama ligi zingine za duniani, kwa sababu ligi zingine zinaanza mwezi wa 8 zinatamatika mwezi wa 5. Lakini kama wewe ni shabiki wa Arsenali ni kwamba ratiba iliweza kutoka, lakini ni kwamba hii ratiba ukiweza kuangalia mtazamaji, ni kwamba Arsenal watafungua mchuano wa kwanza na klabu ya Manchester City. Kwani kwa sababu ukiangalia Arsenal mchuano wa kwanza Manchester City, pia tuseme mechi 5 za kwanza ni kwamba klabu ya Arsenal itakuwa na kibarua sababu itacheza na Manchester City, pia Chelsea watacheza na Chelsea, watacheza na West Ham, Crystal Palace, Newcastle. Hizo mechi zimefuatana hivyo, kwa hivyo itakuwa ni kibarua sana kwa klabu ya Arsenal na kocha wake Emery. Tuone kila ambacho kitatukia. Kwa hivyo ratiba kuu ya Uingereza iliweza kutolewa. Kwa hivyo tufuate ile kwa mitandao ya kijamii Facebook Deka Deka Viwanjani, ama fuata ukurasa wangu Dan Kaunda, nitaweza kukuwekea ratiba ya ligi kuu ya Uingereza uweze kufahamu yale ambayo yote yatatukia na mtacheza na nani wapi na wapi. Kwa hivyo hayo ni yale ambayo nimekuandalia kwa awamu hii kuhusu maswala na kombe. Kwanza maswala yale ambayo yanatukia nchini Kenya na pia Uingereza, mambo ya spoti. Kwa hivyo mtazamaji, ya moja kwa moja tutazama kwa ligi kuu ya Uingereza, kwa kombe la dunia, ili tuweze kuangazia timu ambazo ziliweza kucheza siku ya jana na timu ambazo zitacheza leo na pia kesho, ambapo siku ya leo kama kwa mtazamaji, kipindi hiki kuanzia leo tutakuwa tukileta naye Collins Njoroge, ambapo tutakuwa tukiletea naye mechi, kila tukio ambalo litakuwa likifanyika tutakuwa tukitembea naye viwanjani. Kwa hivyo ni hali ambayo itakuwa ikiendelea. Kwa hivyo ni talanta ambayo inakuwa mtazamaji. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ninasema kwamba lazima upee mtu nafasi ya kuonyesha kama uweza nao, kwa sababu ukifinyilia mtu kama ako na ule uwezo hataweza kuonyesha. Ndio sababu kwa hivi sasa hiki kipindi kitakuwa tukileta nami na pia Collins, ili tuhakikishe kwamba utakuwa ukipata burudani moja kwa moja. Kwa hivyo mtazamaji, kama sipo kwa runinga, Collins atakuwa akishikilia. Kwa hivyo ni kuanzia sasa na kuendelea mbele. Lakini mtazamaji, baada ya kupata hizo habari kutoka ligi kuu ya Uingereza, kuhusu ligi kuu ya Kenya, yale ambayo yote yanatukia na kupeleka kwa mapumziko, mtazamaji, nikirejea tutakuwa tukizama kwa kombe la dunia. Hii ni Deka Deka Viwanjani awamu ya kwanza, ambapo inaletwa kwa hisani ya Top Shop Masters, ambapo unaweza tembelea Top Shop Masters ili uweze kung'aa, ili na uweze kupata jezi ya timu ambayo ungependa, ambayo timu unapenda kwa kombe la dunia, au jezi yoyote ambayo ungependa ya timu yoyote. Vile unavyotazama kwa runinga yako unaweza ona hilo duka la Top Shop Masters vile liko ndani, na pia vile wale ambao wanafika huko wanahudumiwa. Kwa hivyo ukitazama kuna hapo vijana wawili wanajaribu kupiga bei, lakini kwa angalau kupata ile bei yao, lakini bei yao ni nafuu pia ni bei tunasema iko friendly. Kwa hivyo tembelea duka la Top Shop Masters ama wapigie simu kwa nambari 0727442482 ili uweze kuzungumza na wao moja kwa moja, kuelezea vile utapata jezi yako ya timu ama chochote ambacho unahitaji cha spoti. Hii ni Deka Deka Viwanjani, nitarejea baada ya muda mfupi. Endelea kutazama.